Nyuma giza, sio ninakoelekea. Mungu Baba, tenda miujiza, nuru itawale kwangu. Nilipotoka nimefukuzwa, ninakoelekea hata sipajui. Msaada wangu watoka wapi? Yatoka wapi?
Karibu.
Wanadamu wamegeuka kitunguu, kazi kuniliza
Karibu sana.
Asante.
mina machungu. Minataka kujua kuhusu wazazi wangu. Wazazi wangu, kuna muda na waza hata kukufulu, pengine
Shikamoo baba.
Marahaba, jambo.
ningekufa ngebaki huru kuliko manyanyaso ya walimwengu,
Jambo. Shikamoo dada. Marahaba, hujambo?
Amina.
ya walimwengu.
Abe baba.
Na usoni usione
Huyu hapa rafiki yangu. Anaitwa Jema.
Sawa baba.
Tumekutana naye mtaani na ni mtu ambaye namuona ni mtu mzuri zaidi. Ni mwaminifu sana.
Sawa baba.
Karibu.
Asante.
Samani dada, nikuandalie kinywaji gani?
Niletee tu maji.
Sawa dada.
Samani kaka, naomba tukuuliza, ila samani kama nitakukwaza.
Sawa. Uliza.
Kaka, toka nimefika hapa sijamuona wifi, sijui yuko wapi.
Huyu mke wangu huyu ni story ndefu. Mke wangu huyu alikuwa na ujauzito. Kipindi cha kujifungua alibahatika kujifungua mtoto wa kike, ila yeye alifariki.
Da. Pole kaka, pole sana.
Nashukuru sana.
Samani lakini kwa kukumbusha majonzi yangu.
Usijali. Usijali.
Sawa kaka. Asante.
Karibu.
Asante kaka.
Jisikie uko nyumbani.
Nashukuru kaka. Nyumba yako nimeipenda kwa kweli, kuanzia mandhari ya nje hadi ndani. Nyumba ni kubwa, ni nzuri.
Ndio.
Ila kaka, samani, itakuwa kama kuna kitu labda nimeangalia usimani.
Bila samani.
Ila mimi nimekuja hapa nilikuwa na shida, ndio maana nimekuja.
Ila usijali. Nishakuelewa samani, nishakuelewa.
Sawa.
Sawa, usijali. Jisikie uko nyumbani.
Kakangu, mimi nilikotoka nimepanga, na nilipopanga tunaishi pale, tunaishi na baba mwenye nyumba. Sasa hela ya kulipia kodi nilikuwa sina, na baba mwenye nyumba anahitaji anitumie mimi ili kukidhi mahitaji yake yeye mwenyewe anayotaka ya kimwili, ili mimi nisilipe kodi. Nilikuwa nahitaji unisaidie hata hifadhi.
Lakini usijali. Yaani hilo tu. Wewe jisikie uko nyumbani. Hii nyumba ni kubwa sana. Kuna vyumba vingi sana. Hata ukisema uhamia hapa nyumbani.
Nashukuru kaka.
Jisikie uko nyumbani. Usiogope lakini.
Nashukuru kwa wema wako.
Muda wote, wakati wote ingia tu kama vile unaingia nyumbani kwenu.
Asante kaka. Asante sana.
Huyu mbona kafunga mlango? Na maana hayupo humu ndani? Na atakuwa ameenda wapi muda huu? Na hii ni saa 6 hii. Sijui nafungua atakuwa ameweka wapi. Atakuwa ameweka Wewe umetoka wapi sasa hivi?
Nilikuwa kwa rafiki yangu.
Kwa rafiki yako usiku sasa hivi? Usiku sasa hivi. Hii mke wangu ni saa 6. Saa 6:30 hii hapa. Unaniambia ulikuwa kwa rafiki yako? Wewe hiyo tabia ya kutembea usiku umeianza lini? Na hiyo tabia ya kwenda kwa rafiki yako usiku umeianza lini? Nakuuliza, umeianza lini?
Mangwe, mimi kuchungwa sipendi ujue. Mimi sio mtoto mdogo. Maana saizi naona kama unaanza kunichunga sasa.
Unasemaje wewe? Unasemaje wewe?
Umenisikia?
Yaani mimi mume wako nakuambia unasema nakuchunga? Hivi una akili timamu kichwani mwako humu?
Eh bwana, usinipande kichwani kwanza. Mimi mwenyewe hapa ni mtu mzima najitambua. Unaweza ukaenda kumchunga hata mama yako kule.
Unasemaje? Pumbavu mkubwa wewe. Unajua uchungu wa mama wewe? Yaani wewe unanitukania mamangu mimi. Sasa imefika hatua umeanza kunipanda kichwani, si ndio? Nakuuliza, umeanza kunipanda kichwani?
Frank, nasikia tu unanipiga. Mama yangu na babangu hawajai kunipiga hata siku moja. Sasa subiri, nitakuonyesha.
Hivi hao wanawake wana shida gani? Ukimwambia ukweli hataki. Ina maana mimi inaonekana mimi namchunga. Kisa namwambia ukweli. Atakuja kutuua kabisa.
Sasa sikia nikwambie. Mimi naondoka.
Ah,
Si unalingia hichi kibanda chako hichi? Wewe si unaona wewe wa thamani sana hapa nyumbani? Unaona kama kibanda chako hichi na faidi sana, si ndivyo? Baki na kibanda chako hiki.
ah. Sikiliza mke wangu, sikiliza. Hizo zilikuwa ni hasira, sawa? Hizo zilikuwa ni hasira. Naomba, mbona haya yanaongeleka tu haya?
Ungejua kama kuna kuongea hapa, si ungenikalisha tuongee.
Naomba tuyamalize basi.
Yaani nimefikia sehemu hadi unanipiga. Baki na kibanda chako mwenyewe.
Naomba tuyamalize basi mke wangu. Mbona haya yanaongeleka tu yanaisha?
Niache!
Amani moyoni imetoweka, kila kukicha ni vibweka, minalia wao wanacheka, nakosa furaha. Na usoni usione kama vile na furaha, ila moyoni yamejaa tu majeraha. Haya maisha yangu,
Haya maisha yangu,
haya maisha yangu,
kupata na kukosa ni sawa,
haya maisha yangu,
kula yangu naijua Maulana.
haya maisha yangu.
Haya maisha yangu.
Halo? Vipi? Uko wapi? Basi nakuja. Sawa.
Usiku. Afu nalia.
Kaka, huwezi kuamini. Baba mwenye nyumba alikuwa anataka kunibaka.
Kubaka? Mbona mzee mwenye nyumba ni mkatili sana?
Yaani wewe acha tu. Na nilipomkatalia ameamua kunipiga. Kanipiga sana tu. Haitoshi, kanifukuza.
Pole. Nyamaza.
Kaka, hapa nilipo sina hata pa kwenda. Tegemezi langu ni wewe tu kaka wangu.
Amka, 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 amka. Usilie. Amka. Pole.
Kaka, hata ukinifukuza wewe sina kwa kwenda kaka.
Usilie. Nikukumbushe pa kupumzika. Tutaongea kesho.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa Mungu kuja katika maisha yako. Ni wakati wa sasa wewe kukombolewa katika maadui zako. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii nimekuja jioni ya leo kutangaza injili kwa Yesu. Leo hii nimekuja kutangaza injili mahali hapa kwa sababu ukombozi upo katika maisha yako. Amini kuwa Mungu yupo katika maisha yako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii unadharaulika kwa maisha yako, haijalishi ni maisha magumu kiasi gani unayopitia, lakini kumbuka kwamba yupo Mungu aliye hai, atakuja kukukomboa katika familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unapitia maisha magumu kiasi gani, amini kuwa ukombozi wa Mungu upo karibu na maisha yako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu yupo na anakuja. Angalia katika maisha yako unapitia maisha ya namna gani? Angalia katika maisha yako unapitia maisha ya namna gani? Unapitia maisha ya kikatili, unapitia maisha ya kimateso, unapitia maisha ya kiimani. Jitafakari mama, kwa sababu ukombozi wa Mungu upo mbele unakuja. Amini kuwa mateso unayopitia yanakwisha. Amini kuwa Mungu yupo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii jioni ya leo nimekuja mahali hapa kumtangaza Mungu, kwa sababu Mungu ndiye mwokozi wa maisha yako, kwa sababu Mungu ndiye Mungu aliyekuumba wewe mwanadamu. Inatakiwa umtukuze, inatakiwa umwabudu. Achana na hao wanaoabudu Mungu, achana na hao wanaoabudu bahari. Njoo kwa Mungu mama, nakushauri njoo kwa Mungu, nakushauri baba, njoo kwa Yesu Kristo, kwa sababu huyo ndiye mkombozi wa maisha yako, kwa sababu huyo ndiye mlinzi wa nyota zako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amini kuwa imani ya Mungu ni tofauti na mwanadamu. Imani ya Bwana Yesu aliye juu mbinguni ni tofauti na mwanadamu. Hauwezi kumfananisha Mungu na kiumbe chochote kilichopo ardhini, kwa sababu yeye ndiye Mungu wa mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Shoga. Nimekuja na ubuyu. Tena ubuyu kweli.
Wewe tena. Ubuyu gani huo?
Shoga, sisi kweli nimekwambiaga kwamba bana kuna mtu nimekutana naye huko. Yule mkaka niliyekwambiaga nimekutana naye huko. Nikaokota hela nanili hela zake, akanigawia na shilingi 10,000. Shoga, nimeondoka kule nimeenda kwake. Shoga ni ana mjengo. Shoga kwake ni kuzuri.
We.
Wa! Siku moja sitakuja ufike. Sasa shoga nikwambia, sasa mimi nakaa mle ndani nakaa kama mfanyakazi, yani sasa niko kama yule dada wa kazi ambaye nimemkuta pale. Yaani ninajilinganisha sana yule mfanyakazi niliyemkuta mle. Sasa hayo maisha mimi mwenzio siyapendi. Natoka nimeachana na kile kibwana changu. Saizi maisha yangu naona kama yanaenda mteremko, na ambavyo sipendi shida. Sipendi kunyanyasika mtoto wa mwenzio. Shoga, sasa nataka unipe dili. Shoga, nataka niishi pale ndani kama mama mwenye nyumba, mama mjengo.
Shoga yangu kwanza hongera. Maana shoga yangu una bahati. Ha, una bahati sana. Ingenikuta mimi Ashura. Hiyo bahati. Ha, unanijua. Ambavyo ningeitendea kazi. Sasa msio unahitaji kuwa mama mjengo. Hilo swala mimi naona ni swala dogo sana. Cha kufanya hapa nikupeleke kwa mtaalamu. Sio unanielewa?
Shoga. Kwa mtaalamu tena.
Unachoshangaa nini hapo? Wewe unaona mambo yangu mimi yanajipa tu. Inatoka inaingia, inatoka inaingia. Unahisi bure? Mama natembea. Sio unanielewa?
Makubwa. Shoga kwako nataka uniambie kwamba wewe unaenda kwa mtaalamu ndio maana kila siku wewe mwenzangu mambo ni moto moto.
Hicho ndicho kinachotakiwa. Hapa tunaenda ukampe chochote kitu. Kama nilimbwata limbwata kweli kweli, ili wewe ndio mama mjengo. Sasa kama hutaki kuwa mama mjengo, kataa wazo.
Ila hilo swala mimi nalitaka. Okay, sawa. Tutaenda afu kanipe huo mchapo. Yaani ukanionyeshe huyo kwa mganga wako. Ila sasa shoga, itafanikiwa kweli?
Kwa nini sifanikiwe? Na upo na mimi. Mimi ndo najua kila kitu na nakupeleka kila kitu kitaisha.
Lakini shoga yangu, yule bwana hata hajanitongoza.
Kukutongoza sio shida. Nimekwambia mambo yote yataisha kwa mtaalamu. Ndio maana nakwambia hivi, twende kwa huyo babu. Atakusaidia kila kitu. Maana shoga yangu hata kujipitisha tu umeshindwa.
Shoga. Yule jamaa mwenyewe amekomaa yule akwambia useme eti ukijipitisha ndo atajileta. Sio rahisi.
Sasa kule ndo yote yanaishia pale.
Ehe, kingine ni shoga, yule baba ana mtoto. Mtoto mwenyewe ni mdogo. Anavodai mke wake anavyojifungua yule mtoto alifanya nini? Alimwacha. Yeye akafa, mtoto akabaki. Sasa shoga, mimi maswala mimi na watoto. Shogangu mimi na watoto hapana. Kwenye hili swala sijui utanisaidiaje. Mimi maswala ya kwanza kushika tena mavisepi. Mi kwangu hapana. Sijui mbadilishe nepi, sijui kafue nepi. Aka mwenzangu. Sijui hilo swala utanisaidiaje sasa.
Cha kwanza umetoa mimba ngapi?
Shoga za kutosha tu.
Sasa sembuse huyo mtoto ndo atushinde. Huyo mtoto bwana tutamnyongelea mbali huko. Yaani watasi tupe shida. Ni kitu kidogo sana kwangu. Hilo nadhani nalijua.
Shoga kumnyonga tena shoga tukikamatwa.
Utakamatana na nani? Ushaongea na polisi wewe? Nina vijana wangu. Nitakuunganisha nao. Hao ndo watakaomaliza kazi zote. He, mtoto.
Lakini haya yote nakuachia wewe mimi shoga tena wewe. Ninavyokukubali. Najua kila kitu wewe unawezea.
Ni mazuri, utaenjoy, utafurahia. Manuno fijo mazingira gapa. Ila dada, kwani wewe kabila gani?
Mimi ni Mwanje.
Mwanje?
Kaka unatoka?
Mimi natoka. Pesa ya matumizi iko kwenye drawer. Alafu wewe usikalie kazi. Mtoto yuko ndani.
Sawa baba.
Alafu akileta maziwa chukua lita 4.
Sawa baba.
Tuko sawa?
Niko sawa.
Sawa.
Nashukuru, kazi njema.
Sawa, na nyie pia.
Haya, asante.
Sawa.
Yechuku. Hey. Simwanonole. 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 Ay, simwanonole. Mama simwanonole.
Odi babu.
Karibuni, karibuni.
Nti.
Salama kabisa. Alafu binti unanizeesha. Tabia ya kuniita babu iwe mwanzo na mwisho. Karibuni. Sio kila mganga ni babu. Eh? Karibuni.
Nimekuja rafiki yangu hapa ana shida. Anataka umsaidie. Shida yake ni kubwa. Lakini mimi ningeomba ajielezee yeye mwenyewe hiyo shida yake.
Anataka nimsaidie.
Ndio.
Lakini umemweleza kila kitu?
Kila kitu nimemwambia. Naomba mwelekeze.
Mganga, mimi nimekuja nina shida. Kuna bwana ana hela. Sasa mimi pale kwake naishi kama mfanyakazi. Afu hajanitongoza mganga. Kwa mimi pale nataka niishi kama mama mwenye nyumba, mama mjengo.
Kwa maana wewe binti una tamaa.
Amani moyoni imetoweka, kila kukicha ni vibweka, mimi nalia wao wanacheka, nakosa furaha. Na usoni usione kama vile na furaha, ila moyoni yamejaa tu majeraha. Haya maisha yangu,
Haya maisha yangu,
haya maisha yangu,
kupata na kukosa ni sawa.
Haya maisha yangu,
Kula yangu naijua Maulana.
Haya